A research ambayo imefanywa ya kwamba out of every five people, three are addicted to something.
Ndio. Kweli.
And it got me thinking ya kwamba ni kweli we are all addicted to something.
Kweli.
In fact, hata mi nilikuwa na disagree na hii research. Mi nasema out of every five, five are addicted to something.
Unasema ya kwamba haibagui.
Haibagui.
Lazima kuna kitu una changamoto nacho.
Lazima kuna kitu ambacho hii imekushika, hii umeenda nayo, you are addicted to something. I will start with myself today.
Funguka baba.
Mimi kadrink, ndugu yangu,
Ah.
si ile sana, lakini nikiiona naitaka.
Au ama inakutaka wewe.
Unajua
Eh, tunatakana.
hata imeangaziwa kwenye gazeti la leo la The Standard ukurasa wa 3.
Ndio.
Yeah.
Kuna jamaa sasa hivi, nitasoma tu headlines kidogo.
Eh.
Alright.
Betting addict pleads with court to shut account. Yaani huyu jamaa ni mtu wa kuwekelea, ni mtu wa over under goal goal, yani zile anapenda kubeti sana.
Yeah.
Ndio.
Na ambao a lot of people I know, friends of mine ambao they are addicted to betting. Sasa hivi ameenda kotini kuangalia kwa alau kusukuma ile betting company ifungie kabisa, yani akuwe haoni, akuwe haoni kabisa, yani angalau asaidike.
Hiyo akaunti yake. Eh.
Yes, na hii ndio imeleta mpaka ndio tukajua kwamba kumbe
Ah.
Ndio.
kati ya watu watano
Yeah.
Ndio.
wawili, kati ya watu watano watatu
Eh. Yeah.
Watatu.
they are addicted to something. Kuna kitu tu
Yeah.
Lazima unapambana nacho.
kinamsumbua, yani unajua, yes, we are struggling to leave that thing. Yeah, I know people, mi niko na a lot of friends ambao are addicted to betting.
Yeah. But betting is very addictive.
Yes. I have 3 messages kwa simu yangu
Yeah.
Yeah.
ya vijana kama watatu wakiniambia how they are addicted to masturbation. Yes.
Ah.
Yes.
Kinyongo.
Yes.
What?
Kabisa, mpaka ananiuliza ule shauri nini naweza fanyaje.
Uh-huh. Yeah.
Sasa mimi apparently at least nishawahi kwa counselor. Sasa huwa anajua at least hapo wanazesemaje.
Okay. Yeah.
Mara nyingi unaambiwa occupy yourself, hakikisha uko busy,
Yeah.
Uko busy pale.
Yeah.
try pia katika mitandao, usiende sites mbaya mbaya nini.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Try usikuwe peke yako peke yako.
Yeah.
Juu ukikuwa tu solo nafikiria hey, sabuni, unaelewa vitu kama hivyo.
Yeah. I know by the masturbation is a very, very it's a very, very bad addiction.
Addictive. Kama kuna vitu kama hivyo, masturbation, pombe, betting, hizo sigara.
Yeah. Yeah. Eh.
I have a friend, a very close friend of mine mwenye ame struggle kuacha, kuacha, kuacha.
Yes. Lakini imekuwa ngumu bado.
Hata hizi video chafu chafu hizi.
Yeah.
Yeah.
Sema tu pornography is addictive.
Unapata ndio, unapata mtu mzima, mtu mzima kabisa, mtu ni mzazi, labda ni babake mtu,
Pornography is addictive, yeah.
Yeah.
Eh.
lakini kwa zile group za WhatsApp pale mkiboeka boeka ndio anazirusha pale ndani.
Yes. It's just an addiction.
Haujasema nyosha.
Sasa utaspare majina kidogo.
Ah, taspea majina.
Sasa unapata na addiction zingine pia unajua zina ubaya fulani,
Okay. Yeah.
Kweli.
Uh-huh.
lakini unaweza usijue kwamba zina ubaya.
Ndio.
I have alikuwa ana confess juzi mwanadada fulani ambaye ni rafiki yangu kwenye
Yeah.
Alright.
mtandao. Nitamtaja kwa sababu it's not a bad addiction, aliconfess mwenyewe.
Yeah.
Ndio.
Ni Gathoni Njuguna.
Yeah, yes.
She's addicted to biscuits. Anasema yeye amejaribu hizo nini zote za weight loss yeye hufanya, lakini biscuits, yani anapenda biscuit, biscuit,
Ah. Yes. Hawezi acha hiyo.
Kweli.
biscuit. Kuna mtu anapenda tu aina fulani ya soda.
Yeah.
Ushajipata tu per day
Eh.
Kweli, kweli.
unakunywa kama soda fulani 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 hivi, yani yeye yani anaipenda.
Hiyo hiyo moja tu.
Sasa tu kwamba hiyo moja tu pekee yake, lakini yani lazima, yani haezi function bila kunywa chai.
Eh. Yeah.
Ndio.
Eh.
It's already an addiction. So hizo addiction hatumaanishi ati ni vitu vibaya, ati labda mapombe, mabangi. So it's a true addiction.
Yeah.
It's
Mimi kuna kitu wanasemaga kuhusu addiction, eh? Nasemaga addiction, wacha tukuone
Ndio.
Yeah.
ya kwamba mwanangu, una wewe hii nayo
Hii nayo
It's becoming too much.
there is hakuna kitu kibaya kama addiction ambao watu hawajui.
Ndio.
umeificha.
Ndio.
Umejificha.
That is a very bad addiction.
Sure.
Watu hawajui kabisa, but you are really suffering.
Kama yeah.
Like masturbation. Hakuna mtu anajua.
Yeah, you are struggling with it, yani.
You are struggling with it.
Lakini umeificha hata pia unaiona kama ni aibu kuongea.
Umeificha, watu hawajui. Betting, unajua betting si rahisi mtu ajue kama wewe ni mtu wa kubet. Yeah, very true. I have a very close friend of mine.
Na hizo ni zile addiction zinakurudisha nyuma.
Kweli kihela.
Watu hawaoni, wanaona Rio si yako sawa, Sugar si yako sawa. They don't see it. That's a very bad addiction.
What are you addicted to, Ruman Rio, maybe?
Mimi kusema kweli simu yangu.
I'm so much addicted kwa simu yangu.
Kwa internet.
Yaani mtandao nini, kila wakati nakuja kuangalia nini, what is happening. Sometimes nothing is happening, lakini nimewasha tu nikaizima tu yani. Lakini nilijaribu wiki 2 nikajaribu kukaa mbali na simu.
Ai.
Sikufaulu.
Itakuwa ngumu.
Sikufaulu.
Sure.
What are you addicted to, my brother? I know.
Ah, hiyo nayo ukidanganya tutaisema. Ukidanganya tutaisema hiyo. Hii ukidanganya tutaisema sisi, maanake you are our brother. Na lazima tukuangalie bro. You cannot be suffering alone mwanangu. You cannot be suffering alone. Funguka bro, funguka nafasi ndio hii.
What are you addicted to, my brother?
In the newsroom.
Some stories must die.
Acha tusikie Wakenya jamani, what are you struggling? Ama ni kitu gani labda uli overcome hata pia unaweza ukashare na sisi pia tuongee.
Yeah, by the way, kuna wale wame overcome.
Kuna wale uli overcome certain addiction, unaweza kusaidia mwingine akisikia jamani, wewe ulikuwa unang'ang'ana na pombe ukatoboa, ulikuwa unang'ang'ana labda na masturbation ukatoboa, ulikuwa unang'ang'ana na mabiskuti ama na masoda ukatoboa.
Yeah.
Ukatoboa.
What are you addicted to?
Hello, good morning.
Yes. Good morning, Suli.
Yes, sir.
Ni Brian Konde kutoka Kapsabet.
Karibu sana Brayo Conte.
Ah, mimi ni pombe Suli. Mimi siwezi fanya kitu kama sijafikisha kwanza.
Umefika ile hatua ile ya kutetemeka usipoipiga.
Yaani nisiposhikisha kwanza vitu hazisongi kabisa.
We, hiyo inaitwa dependency level, hiyo huwa mbaya kwamba you can't do without.
We? Hiyo ni dependency level ya we. We?
Hey.
Eh?
Hello.
Serious.
Zuli na Sugar Boy.
Yes.
Morning.
Ilare hapa Mombasa.
Ehe.
Mimi ni Jaba.
Jaba.
Kwanza na uko
Uko Mombasa?
Uko Mombasa huyo.
Mombasani. Yani for real. Ikifika saa 5 saa 6 kila mtu ako kwa Meru.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asalamu
Wa alaikum salam mzee Chunguli.
Alaikum salam.
alaikum. Sugar Boy yako yenyewe sidhani kama ni wachetu, Sugar Boy sielewi na lakini wacha niache hapo.
Wachana nayo wewe, yako ni gani?
Niache tu, niache tu, niache tu, niache tu.
Sasa mimi niko na vitu viwili mimi vimenishinda kuacha.
Ehe.
Ya kwanza chai, mimi nisipokunywa chai siku mzima kichwa itanigonga. Yaani kama leo nisipokunywa chai asubuhi, siku nzima kichwa itanigonga mpaka nitakapopata chai. Alafu ya pili ni football. Mpira ukiweko wa English Premier League, yani mimi nitatoka hata kama ni saa 8 za usiku. Yaani hata ya nyumba haitangi ni ile ya kukaa na wangwana, yani chai na football.
All right.
Chai football.
Asante. Tumpishe Samamani na few. Hello, good morning.
Good morning.
Yes, sir.
This is Arnold.
Uh-huh.
Mi wangu niko
Juma.
Zuli na Sugar Boy.
Yes, sir. Na main man Rio.
Mimi kitu yenye inanisumbua sana ni kuwatch mpira hata kama ni ya saa 5.
Haki.
Huwa tunasumbuana mama watoto juu ya mpira.
Wewe ni wa Arsenal ama Manchester ama Chelsea?
Liverpool.
Ah, at least unapata raha pia.
Tumpishe Samamani, tukirudi tutakuwa tunazidi kushika simu yako.
Sama Mani, by the way, are you addicted to something? Una addiction. Mbona kambe naijua yako?
Ah.
Kweli?
Unajua kuna zile za wazi na za siri siri zile.
Hata mi ya Sam ni kama naijua.
Sasa unaona hao wenye wanasema sina sina. Kuna ile ya siri.
How?